Nimuombe radhi Kajala. Nimuombe radhi Kajala na shemeji yangu China kwa sababu maokoto nitakosa.
Anaitwa China.
Wewe jua China hivyo hivyo. Maokoto nitakosa, wameninunia. Maana jana nimekesha mpaka saa 8 za usiku.
Unaomba msamaha.
Namuomba msamaha kwa Mario pale. Mario anakuja ananicheka, ananibeza. Kwa ajili ya kiklipu tu content imenikosti. Na waomba radhi familia yangu, nawapenda sana. Hivyo.
Kajala swala la vigodoro alifai.
Kajala lake originali. Kwa hiyo Kajala yeye hapa cha kumsaidia sana, na ameniambia kwamba yeye sana sana hata yeye anataka sidiria. Sidiria sana sana anataka, na Paula anataka sidiria. Kwa hiyo nitawapelekea. Mtaona clip, nitakuwa na post clip kwenye page yangu ya Instagram.
Ukiwapelekea zawadi simamaanisha.
Na nikiwapelekea zawadi, yes.
Okay. Familia kabisa hiyo.
Ya ile familia yangu wallahi tena.
Okay.
Lakini
Popote ulipo huko.
Mungu amenitunuku.
wanasema huwezi kumpelekea sidiria mwanamke wa mtu. Paula ni mwanamke wa mtu ujue.
The way ninavyoishi na Paula na Kajala ni sisi ni familia. Yule ni anko wangu. So chochote na uhuru wa kumpelekea, kumwambia kama kinapendeza, lakini tu kikubwa ni sivuke nje ya maadili. Hiyo inakuwa yapendeza.
Lakini pia Hamisa pia jana ulikuwa naye pia tumekuona.
Hata Hamisa nitampelekea. Sasa Hamisa tunamuona kaumbika kabisa yule. Mtoto nalinali. Kwa hiyo Hamisa cha kumpelekea hapa nitampelekea sidiria. Esma nitampelekea sidiria. Kuna vyupi hapa vya kina dada pia. Kwa hiyo nitawapelekea vyupi.
Sema nguo za ndani.
Japo nguo vya ndani, nguo za ndani. Japo wasanii wengi hawapendi kuvaa nguo za ndani, lakini kwa mara ya kwanza kwa hii haya material nguo za ndani watavaa.
Juma, nani amekwambia wasanii wapende kuvaa nguo za ndani?
Wengi wanakwambia joto, wengi sana.
Wewe unaongea naye.
Wengi. Mimi naongea sio yeye, sio Hamisa, yani wasanii wengi wa kike hawavai nguo za ndani. Hawapendi, lakini kwa kupitia J5 basi sasa hivi watavaa.
Wewe umejua iko kwa wavaa nguo za ndani.
No, sasa story ambayo mimi nakaa nao masaa 24. Sheikh, yani mimi simu yangu imejaa namba zao. Nakaa napiga nao story, tunakutana nyewe kwenye mishikaki Masaki kule usiku. Kwa hiyo story zao nazisikia. Kwa hiyo jambo la kawaida.
Okay. Sema sasa hivi kama wasanii hawana imani na wewe, maana kuna namna unachomoa betri Juma, unakaa nao, haya hayo ambayo unazungumza nao unayapeka tena kwenye peji yako.
Uzuri namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimepewa kipawa, kanijalia kipawa cha watu kunizoea. Tuseme hivyo. Napiga nao story wakijua mimi, wale wananichukulia mimi Juma nipo kazini. Ni kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana ukuti hata mtu napoandika habari yake, hata kama nimeikuta wanasimuliana. Na wakiniona sio kwamba wanaacha, wanasimuliana. Kwa hiyo hata nikiandika Instagram ni vitu vya kawaida, wanajua Juma ni mmoja apata kazi yake, wananisupport. Wananisupport kwa njia gani? Ninyi niende kwa niwaombe hela, watanichoka. Kwa hiyo wanajua Juma ndo kazi yake, basi alhamdulillah, ila tu ndo nisivuke mipaka hivi vitu kama hivyo havitakiwi.
Sawa, Juma, kipindi cha nyuma nakumbuka Kajala aligombana na Hamisa. Lakini pia jana tumemuona kama wako wameanza ule urafiki wa kipindi cha nyuma ambao walikuwa nao, na waligombana kwa sababu ya Paula, baada ya Paula kupelekwa kwa Rayvanny, kama una kumbukumbu nzuri. Lakini tumeona pia urafiki umekuja. Ni Paula ndo amejaribu kuwakutanisha tena ama kuna kitu gani ambacho kimewa connect tena?
No. Sio Paula, ila hakunaga gomvi lisilokuwa na mwisho katika hii dunia. Ukiona mtu anagombana na mtu mpaka dakika ya mwisho mtu pumzi inavyokata, huyo ana matatizo kichwani mwake. Yaani ifike kipindi watu sasa hivi tunadondoka sana. Umeona eh? Yaani imekuwa tuna uhai mfupi sana. Kwa hiyo ifike kipindi haya mambo ya dunia tuyachukue ni duniani tu, tusameheane, tuzikane, tufurahi panapostahili kufurahi, kwa sababu hata dini zetu pia zinasema hivyo, hatutakiwi kugombana. So wameona wenyewe wapi waliteleza, wakaamua wenyewe, kwa sababu wasanii wanaanza kuchatigi wa Snapchat. Wamechati Snapchat, Hamisa alimfuata Kajala akamwalika shughuli na Kajala akaupokea mwaliko, kwa sababu Hamisa na Nandy pia walikuwa waongei. Kisa ile ugomvi wa Billnass kusema mtoto sio Billnass kitu gani, umeona? Wakawa wamechukizwa, Billnass kachukia, Hamisa pia akawa amechukia, kwa nini mumsingizie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa waongei. Lakini mwisho wa siku tumemuona Nandy kwenye shughuli, Paula kaenda kwenye shughuli. Kwa hiyo ina maana wamekuwa, wameona haina haja tena. Sasa hivi wamekaa, wakae, wapambane, wapeane madili, watafute pesa basi.
Okay, hapo inamaanisha kwamba sasa hivi hata pia Kajala na Harmonize kuna namna alikuwa anazungumza kabla hapo, kwa sababu jana tumeona unakutanisha wewe pale. Ni kama wewe Juma ulikuwa unamforce Harmonize na kabla hapo Juma wewe Harmonize ulikuwa unamchukia, ujue ulikuwa unamzungumza vibaya na nini, lakini umeonekana kumvuta kumkutanisha na Kajala pale. Ni kwamba ni watu ambao walikuwa wanaongea muda mrefu ama ilikuwa ni vipi?
Harmonize na Kajala walikuwa hawazungumzi kabisa. Yaani nikwambia kabisa, hao watu wengine walikuwa mkiwahoji wanaweka tu ushabiki, lakini walikuwa hawazungumzi chui na paka. Yaani chui na paka pita huko mara kibao tushakutana na Harmonize sehemu tofauti tofauti. Kajala huwa ashuki kwenye gari. Hataki mpaka anapoondoka Harmonize. Umeelewa? Sasa nikaona kama haya maisha ya hivi mpaka lini? Mimi mwenyewe Harmonize mimi sipendi kwa sababu mambo yake, masifa sifa yake, vile the way anavyokuwa anamtreat mwanamke vibaya, kwa sababu kiukweli walimmind kweli, kwa sababu sasa hivi nina kazi, Paula ndo ampende Harmonize hata kumuona. Yaani hata kumsikia, kwa sababu kama jana nimemuuliza Paula, tunaishi mara moja. Hakuna kitu ambacho hakisameheki. Kunjua nafsi yako. Sio lazima hao wawe wapenzi. Mimi mwenyewe sitaki wawe wapenzi kwa sababu najua Harmonize ni mtu ambaye michoresho kwa wanawake. Kwa hiyo yeye abaki na maisha yake na Kajala abaki, wakionana wasalimiane. Kwa nini Harmonize katembea na wasanii wangapi? Mbona kibao? Na sasa hivi wamekuwa friends. Umeona eh? Kwa nini imekuwa hivi? Harmonize alitupeleka sisi polisi kwa shutuma kwamba tumevujisha video kama mnakumbuka.
Nakumbuka.
Umeona? Harmonize huyo alimfuata Paula na Kajala nyumbani kwao kwa mama yake na Kajala Kimara na Defender usiku, akarekodi na video zilitrend sana. Umeelewa? Akawa anakandamiza wale wafikishwe mahakamani kwa kosa la nini? Kosa la kuvujisha video. Umeona? Harmonize huyo huyo alikuwa na yani makolokolo kibao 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 ambayo kwa binadamu wa kawaida huwezi kumtazama mara mbili kama kioo cha jamii. Umeelewa? Alafu ile ndio ilimsababisha mpaka Harmonize akapola ubalozi wa benki, kama mna kumbukumbu nzuri. Hamo alisema kuna kauli moja ambayo Paula mpaka kesho kutwa, yani hiyo akikumbuka hawezi kumsahau, kumsamehe Harmonize, kwamba alisema kwamba kuna ile kauli anasema ukimchukua Roja unapata na carrymastory ya nyongeza. Kwa Kiingereza mnasemaje wasomi? Lipa lipa lipia mlipie lipa nini? Nun, yes, ehe. Unaona hiyo kauli mpaka leo Paula bado anayo inazunguka kwenye kichwa chake, na ndio maana hata jana alisema yani, Juma ninakumind, haijawahi kutokea dunia nzima. Yani nitumia kazi, yani fursa ndio hivyo tu, mimi mwenyewe tu mkono ulikuwa unaniwasha nilivyomuona yule bwana Konde kafika pale kakaa kanisalimia peace kabisa.
Mimi mwenyewe nilishangaa Juma, wanakumbuka pale Leaders ulikuja na
Unajua iko hivi, sisi tulikaa nyuma kabisa ya uwanja kwenye zile nyavu nyavu. Harmonize alipita bila kutusalimia ndani ya uwanja, alienda kukaa na kina Alikiba kama sijasahau, alikaa kina Alikiba, si Kibabude, walikuwa wamekaa ndani ya uwanja. It means kwamba wakati tumekaa na Ramata pale, alikuwa anatuangalia, city ilikuwa imejaa, sababu tulikuwa tumekaa sisi wakina Haji Manara na mke wake na watoto wengi, city ilikuwa imejaa. Baada ya kipindi cha pili tulihama tukaenda kukaa na kina Paula na Hamisa, kwa sababu wao walikuwa wanashangilia timu ya kina Mario. Benchi lilikuwa kubwa jeupe, tukawa tumekaa pale. Kukaa dakika 10 nyingi, yule baba sijui uwanjani alichomoka saa ngapi, alipitia wapi, alipenyea wapi na wale mambavu yake. Huyu hapa miguuni mwangu kafika, naona mtu jamani, sasa huyu yuko ndani, ananipa 5. Sasa mwanamume mwenzio anapokupa 5 alafu wewe ukataa, inaleta picha mbaya, unajua eh? Alafu hakunaga kile alichonikosea kikubwa mno cha kushindwa mimi kusalimiana naye. Kama yeye na bosi wangu wanasalimiana, mimi nani? Umeona? Nikampa 5, akapita zake, akaenda kumpa Hamisa 5. Alipofika kwa Paula, Paula akakunja, akasizi, akasema hiki chuma kiboko. Akasizi, akupokea 5 yake. Na alipofika kwa Kajala, Kajala naye akana kama kusizi hivi, kama nitaposti video kwa sababu watu wengi mmechukua video ambayo tukio lilikuwa lishafanyika pale, wanakumbata hawajajua chanzo ni nini.
Pale wanapokumbatiana ya.
Kwa hiyo mwanzoni akamchukua mkono kabisa yeye Harmonize akachukua mkono wa Kajala akamshika kinguvu hivi akamsalimia, akaendelea na kula. Asante kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wangu. Pili, na mengine yote, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, kunijalia utimamu. Leo hii tumekutana hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetunukiwa ama nimebarikiwa kupata riziki sehemu hii G5 hapa Sinza kwa Lemi. Hii sehemu bwana, oh, J G5, sorry. J Ringers.
Endelea.
Hapa J5 Ringers Sinza kwa Lemi.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa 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 kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye mimi si chochote si lolote. Nimekuwa barozi kwa mkataba wa takribani miezi 6 hapa na Kariakoo, kwa sababu kuna maduka mawili. Yes, karibuni sana hapa, wanauza bidhaa za wadada tu na wadada na wakaka, sorry. Kuna bra, tukisema bra tunamaanisha sidilia, chupi za wadada, nguo za ndani I mean. Kuna bana tumbo, kuna vigodoro. Hapa waandishi wa habari wa kike ndio sehemu wewe unavaa kigodoro, unavaa kigodoro. Basi nitakununulia kigodoro. Una boost kidogo.
Sivai na boost ya nini Juma?
Una boost kidogo.
Nalo wewe mwenyewe leo unalijua.
We. Mbona ika question mark?
Asi kakaangu, si ushaniona nikitembea tembea huko barabarani?
Nalijua nimeliona wapi? Haya, sawa. Basi kuna bana tumbo kwa wale wadada zetu wenye mavitambi. Mtoto wa kike unakuwaje na kitambi? Mtoto wa kike una muonekano mbaya. Ukivaa bana tumbo ni sasa kama umevaa nguo ya ndani, kwa sababu inachukua mwili mzima, ina boost sehemu. Ukipita sehemu unaona kweli nimetokelezea sehemu fulani. Kwa hiyo karibuni sana. Kuna singlet za wanaume, kuna boxer za wanaume, kuna vitu vingi, socks za wanaume hapa ndani. Kuna kama nilivyowaambia bei rahisi kabisa, sawa na bure. Kuna 35,000, kuna 25,000, kuna 20,000, kuna yani mnavyotaka, na sisi ndio tunataka. Tumekuja kuwakomboa wadada ambao wanavaa bra moja, yani sidiria moja tu mwaka mzima, miezi miwili, wanabana na pini. Kwa hiyo fika hapa J5 Sinza kwa Lemi na Kariakoo. Maelekezo mengi mtayapata kupitia peji yangu ya Instagram @jumalokole_02.
Wasafi Soap, usafi kama wote.